Tumenena kwa lugha Mombasa, rabababa.
You should not be amazed. We were speaking tongues in Mombasa in the morning, without having breakfast.
Tumeomba maombi ya asubuhi yale rabababa, hatujakunywa chai. Tunashangaa mtu amekuja kimya kimya, amepandisha kwenye ghorofa, hodi,
All of a sudden somebody enters to the top of the house. Oh, excuse me,
nimewaletea hela ya sukari.
I brought money for sugar.
Sasa, na alivyovaa sukari,
The way she wears her clothes.
funika macho wewe, pokea hela ya sukari na umwambie ubarikiwe, pokea baraka, mwamini Yesu na wewe.
You should close your eyes and you receive the money. We said, God bless you. Receive blessing. Believe Jesus also.
Kama uko kiroho, kama unajifanya uko kiroho zaidi, akiingia shindwa shetani, shindwa shetani, shindwa.
If you're not spiritual, you'll be like, oh, I rebuke the devil. I rebuke the devil.
Shindwa mwenyewe, macho yako yana shida.
Be rebuked yourself. Your eyes have problems.
We kahaba anatoka, anaambia njooni hapa, mnataka huko atawaua.
A harlot came. Said, come, they will kill you.
Njoo, na alivyovaa unaanza shindwa, shindwa, utafia nje.
And the way she's wearing you like, I rebuke you, you will die outside.
Wafunika macho yako, ingia, kaa, tulia.
You should close your eyes, enter the house and stay.
Uko kwenye danger.
You are in the hatari.
Mm.
Na Mungu ametuma mtu usiyemjua.
And God sent somebody you don't know.
Wala aliyempaka mafuta Yesu kupitia nywele zake alikuwaje? Kama kahaba tu.
Those who anointed Jesus with the hair, she was like a harlot also.
Yes.
Mpaka wote wale wanaojifanya wako kiroho kuliko Yesu wakasema, huyu Yesu angekuwa nabii huyu, angejua huyu mwanamke ni wa aina gani.
Those people tended to be spiritual. They were like, if Jesus was a prophet, if she knew how this woman was, she's so embarrassing.
Anachukiza, anamgusa gusa Yesu
She's touching Jesus anyhow.
kwa mikono, nywele mpaka kichwa chake.
With the hands, with the hair. Look at her head.
Anataka kumwangusha Masihi huyu.
Oh, she wants to bring down Jesus, Messiah.
Ama Yesu angejua huyu ni mwenye dhambi tupu,
If Jesus knew this woman was a sinner,
asingemruhusu hata kuingia kwenye mlango huu.
she wouldn't even allow her to pass through the door.
Mchafu, hafai, kahaba huyu,
She's wicked and dirty, unworthy, harlot.
hata mafuta yake hayafai.
Even her oil is unworthy.